Kanisa la Siloam kaunti ya Mombasa lilipata fursa ya kuwa mwenyeji wa Rais William Ruto katika ibada yao ya kwanza mwaka huu mpya wa 2023.
Nawaomba mzidi na kutuombea, kuombea taifa letu la Kenya.
Akiwa ameandamana na viongozi wengine kutoka Pwani ikiwemo gavana wa Mombasa Abdulswamad Nassir, Rais Ruto amepuzilia mbali uvumi wa kuongeza ada ya umeme nchini, akisema serikali haina mpango huo, huku akiongeza kwamba ruzuku yote iliyotolewa imeshughulikiwa ipasavyo.
I want to assure the country that we removed subsidies in August. There will be no additional charges today or going into the future on electricity bills.
The first promise that we made is it will no longer be an unwritten law that churches, mosques, and any other place of worship, land rates should not be paid.
Rais pia alitumia fursa hiyo kutoa wito wa upanzi wa miti ili kuepusha taifa kiangazi kama kilichoshuhudiwa mwaka uliopita.
We will work together with the leaders here to make sure that we move our country to the next level. And we are trusting God that all the plans we've laid out, mipango ya ujenzi wa barabara, mipango ya maji, haya mipango yote yale tumeyapanga, Mungu atujalie yaweze kunawiri.
Awali katika ikulu ya Mombasa, Rais aliongoza Wakenya katika sherehe za kuvuka mwaka.
Mimi nataka niwaambie ninyi mlio hapa na wale wote wa Kenya walio sehemu mbalimbali za taifa letu la Kenya, Happy New Year.
Katika hotuba yake ya kwanza ya kuvuka mwaka kama rais, Ruto alihimiza umoja wa taifa na ushirikiano baina ya viongozi.
Natazamia kufanya kazi na nyinyi wote, kushughulika na mambo ya Kenya pamoja na Wakenya wote, na sote tuweze kuchangia mahali ambapo tunaweza.
Your Excellency, as a region and as a leadership, we are going to work with you, we are going to walk with you, we are going to pray with you for prosperity of this nation.
Philip Murutu, Runinga K24, Nairobi.